Ajaribu kuweka ule mpira sasa Liverpool, lakini tayari umeingilia kati Hakim Ziyech. Gallagher arudisha kule kwa Thiago Silva. Thiago Silva anaangalia peleke wapi ule mpira, anaanza na Badiashile. Badiashile jezi nambari 4 mgongoni, Badiashile anarudisha kwa Thiago Silva. Thiago Silva, Chelsea wana boli. Haya, Trevoh Chalobah. Trevoh Chalobah, Hakim Ziyech. Hakim Ziyech anarudisha nyuma kwa Trevoh Chalobah. Thiago Silva bado anajaribu kupiga ule mpira mrefu kule Thiago Silva. Kai Havertz anaingia katikati, namna gani anakwenda kule, anapishana na mpira ule. Mason Mount, namna gani?
Ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo wameipata, lakini kutokuwa makini nao pia imewagharimu Chelsea. Asilimia kubwa anamiliki mpira, lakini wakifika langoni kwa Liverpool wanashindwa kumalizia na umakini unakosa.
Sadakta. Haya, anakwenda sasa, namna gani anakwenda kuweka cross, anapiga kwenda nje ule. Hey! Chelsea walikwenda kuzembea pale. Ule mpira uliokwenda kukapigwa na bwana mdogo Lewis Hall.
Chelsea wametengeneza nafasi nyingi sana, lakini umakini bado wanakosa ule ule kumalizia mpira.
Nafasi ya wazi kabisa Chelsea wanakwenda kukosa ile. Ni kona. Anakwenda kupiga Gallagher, ameanza na Hakim Ziyech. Gallagher tena anaingiza cross kule, inajibiwa. Haya, wanakwenda wanazuia. Anajaribu kuweka wapi ule mpira, anaingiza tena kwa mara nyingine, anakwenda Ibrahim Konate anacheza kwa uzuri. Haya, Mason Mount anakwenda kule, kuna madhambi yamefanyika, bado Chelsea wana mpira. Lakini tayari wamekwenda wameokoa. Cheza kwa uzuri kabisa Thiago Silva. Yule ni Trevoh Chalobah, ameanza na Kepa Arrizabalaga, amekwenda kumwekea hiyo. Lewis Hill anajaribu kuweka kule, maridadi kabisa, anagonga kule. Namna gani mpira kwenda kule, Alisson Becker anadaka ule mpira. Haukushiba shiba ule mpira, haukujajaa kwenye mguu vizuri wa Gallagher. Alisson Becker kaenda akadaka kwa uzuri. Tayari wameshaanza ule mpira na kwenda kule kwenye mikono ya Kepa Arrizabalaga. Anakwenda kuchonga sasa ile free kick. Yupo pale magician left footer Hakim Ziyech. Jaribu kuingiza mpira kwenda kule, kwenda kule, goalkeeper anakwenda na okoa ule mpira kwa maridadi kabisa. Wanaokoa Liverpool.
Ni nafasi nyingine ambayo wameipata Chelsea, lakini Liverpool wamekuwa makini, hasa backline ya Liverpool.
Haya, kibendera cha mwamuzi kipo juu kuashiria kuna mchezaji ambaye wakati unapigwa ule mpira alikuwa onside ile. Alikwenda Badiashile akagonga kichwa. Alisson Becker akasema usinitanie Badiashile, umesajiliwa tu juzi juzi kwenye klabu ya Chelsea, unanifungaje? Benchi la ufundi la klabu ya Chelsea tayari wote walikwenda kushika vichwa wakiamini Badiashile angeweza kuwatanguliza. Ni free kick. Yupo Gallagher, yupo magician left footer Hakim Ziyech. Hakim Ziyech anakwenda kule kugonga kichwa na kwenda nje. Kwenda kugonga kichwa kwa maridadi kabisa Kai Havertz. Ukaenda ukambamba ukaenda nje. Nafasi nzuri sana ambayo alipiga kwa uzuri kabisa, kichwa kile akikuwa na macho cha Kai Havertz. Mpira mzuri ambao ulikwenda kuchongwa kwa uzuri kweli kweli.
Liverpool asipokuwa makini tutakuwa tunazungumza mambo mengine kwa Chelsea, kwa sababu Chelsea wameonekana kuwa bora zaidi, hasa dakika hizi ya 32 wameonekana kuwa bora, wanashambulia zaidi. Endapo asipokuwa makini tutaona jambo ambalo tunazungumza mambo mengine hapa kati ya timu zote mbili hizi.
Haya, jaribu kuingiza sasa, jaribu kuweka ule mpira kwa Liverpool, anaingiza kwenye namna gani wanakwenda wanaokoa kwa uzuri kweli kweli klabu ya Chelsea. Na anakwenda anacheza kwa uzuri. Haya, wamerudi tena. Milner anajaribu kuweka kule, Kepa Arrizabalaga anakwenda anadaka kwa uzuri. Alikuwa ni Robertson yule. Jezi nambari 26 Andrew Robertson, Scotland ambaye anacheza Liverpool pale akiwa na umri wa miaka 28. Haya, Chelsea wanaanza tena. Thiago Silva, Badiashile, Cucurella. Namna gani bado anatafuta nafasi. On target mpaka sasa Chelsea wamepiga 2, Liverpool hawana on target hata moja mpaka dakika hii. Kati ya attempt pia Chelsea wakiattempt mara 6 dhidi ya 2 za klabu ya Liverpool. Kepa Arrizabalaga, Thiago Silva anatafuta nafasi, Trevoh Chalobah Jaribu kuweka ule mpira kwa Thiago Silva kule mbele. Namna gani anakwenda na wai kwa uzuri kabisa, jezi nambari 2 kwa upande wa klabu ya Liverpool, namzungumzia Joe Gomez ama Joseph Gomez, miaka 25, Joseph Gomez raia wa Uingereza. Thiago Alcantara kwenye eneo la katikati, naenda kumtafuta jezi nambari 26 Robertson. Jaribu kuweka ule mpira kwa maridadi kule kwa James Milner, namna gani anateleza mwenyewe kule. Naby Keita, Naby Keita, Keita anajaribu kupiga ule mpira, raia wa Guinea huyu. Jaribu kuweka ule mpira sasa kwa Elliot. Liverpool wanasogea. Liverpool bado wanatafuta nafasi. Milner jaribu kuweka ule mpira maridadi kabisa, anagonga kichwa kule. Gakpo, Mohamed Salah. Mohamed Salah bado anazunguka. Jaribu kuweka ule mpira maridadi kabisa, kwenda kule golikipa anapangua ule mpira. Bado anarudi Thiago Alcantara. Jaribu kuweka ule mpira lakini Chelsea wanakwenda wanakaa. Thiago Alcantara kwenda kupiga ule mpira anakwenda anadaka kwa uzuri kweli kweli. Kepa Arrizabalaga. Haya, anakwenda kucheza kwa uzuri Robertson. Angalia kule Thiago Silva, yule ni Badiashile anakwenda anacheza kwa uzuri kweli kweli. Cucurella jaribu kuweka ule mpira lakini tayari Liverpool wamechukua ule boli katikati ya dimba. Wanaangalia peleke wapi sasa? Jezi nambari 26 yule kwa upande wa Liverpool. Bado wanaangalia peleke wapi ule mpira sasa. Wanajaribu kuingiza kwa maneno kwenda kule Kepa Arrizabalaga anadaka kwa uzuri. Haya, jaribu kupiga ule mpira sasa. Trevoh Chalobah jaribu kuweka ule mpira Joe Gomez. Namna gani anakwenda kuingilia kati kule Kai Havertz, lakini golikipa amewahi. Alisson Becker anauweka kwenye himaya yake na mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Liverpool wanabaki salama. Kwenda kuchungulia pale Kai Havertz. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika katika dimba la Anfield lililopo katika jiji la Liverpool nchini England, ikishuhudiwa timu zote mbili, hakuna mbabe. Jaribu kuweka ule mpira kwa maridadi, Liverpool amechukua boli sasa, anakwenda sasa Gakpo, jaribu kuweka kule kwa Mohamed Salah. Mohamed Salah, Mohamed Salah piga chenga ya kwanza. Mohamed Salah anajaribu kuweka ule mpira kule kumtafuta Naby Keita. Naby Keita, James Milner jaribu kuweka, anawekwa chini James Milner, wakati bwana mdogo akimwambia hao Lewis Hall anasema sijamgusa, sijamgusa kapteni wenu. Amzungumzia Lewis Hall, bwana mdogo miaka 18 ambaye ameanza kwenye kikosi cha Chelsea leo. Haya, wanakwenda kwanza Chelsea, Badiashile angalia peleke wapi kule kumtafuta Marc Cucurella. Cucurella anaangalia peleke wapi? Hao wanapiga ule mpira kumtafuta Mason Mount, lakini wanakwenda nje. Wanakwenda kurusha sasa Liverpool. Haya, Milner tayari amesharusha. Milner tena rudishiwa na Mohamed Salah. Milner anajaribu kupita. Captain jaribu kuweka ule mpira lakini tayari hawa wamechukua ule mpira. Lewis Hall anakwenda kwanza na Gallagher. Gallagher kule kumtafuta Trevoh Chalobah. Jaribu kuweka ule mpira kwa maridadi kabisa, namna gani wanakwenda kufanya makosa, anakwenda Liverpool sasa. Liverpool jaribu kuingiza cross, bado hapo kwenda kule na kwenda unazuiliwa. Anarudi tena Liverpool lakini tayari ule mpira unakwenda unachukuliwa kwa uzuri kweli kweli. Chelsea wanakwenda wanacheza kwa maridadi kabisa, na wakati wa kibendera cha mwamuzi naonesha Elliot alikuwa kwenye eneo la kuotea. Haya, usajili mpya kwa upande wa klabu ya Chelsea alikuwa anasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa klabu ya Chelsea, ananyanyuliwa na Graham Potter, na maanisha Mykhailo Mudryk, huenda muda wowote akaingia. Hajaribu kuingiza ule mpira unakwenda unagongwa na Jorginho, ule mpira unakwenda nje, mpira uliopigwa na captain wa klabu ya Liverpool, namzungumzia James Milner. Mpaka sasa ni dakika ya 57, 0-0. Si Chelsea ambao wapo ugenini. Hakim Ziyech anakwenda kuanza ile kona ya haraka haraka. Namna gani? Jaribu kuingiza mpira anakwenda kule Alisson Becker anapangua ule mpira. Bado Mykhailo Mudryk anaangalia peleke wapi? Anajaribu kucheza tena kwa mara nyingine lakini tayari Alisson Becker amechukua ule mpira, golikipa wa Liverpool. Anajaribu kuweka kule kumtafuta Robertson. Alisson Becker tena. Joe Gomez, Robertson bado anatafuta nafasi. Haya, jaribu kumenyeza ule mpira kwa maridadi kabisa kule kumtafuta Ibrahim Konate. James Milner. James anawekwa chini, James Milner. Mpira utapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Chelsea. Mykhailo Mudryk kwenda kumweka chini. Mwamuzi anasema ameanguka mwenyewe, mpira urushwe ule.
Wamerusha sasa, James Milner amerusha kwa uzuri kabisa. Jaribu kuweka ule mpira na kwenda anagonga kichwa kule Mohamed Salah. Jaribu kuweka Elliot lakini ule mpira unakwenda nje. Utarusha kuelekeza katika lango la timu ya Liverpool. Dakika 58 0-0. Amalele anakwenda Mykhailo Mudryk, apiga ule mpira unakwenda nje. Ni Hakim Ziyech yule. Hey. Jaribu kuweka ule mpira kwa maridadi Hakim Ziyech. Magician left footer. Ule mpira ukambamba ni goal kick. Ni kona ile anakwenda kuchenga Liverpool, anakwenda anagonga kule nani yule ni Ibrahim Konate, lakini tayari Chelsea wamechukua boli. Marc Cucurella anaangalia peleke wapi katikati ya dimba. Kai Havertz anakwenda anawekwa chini yule Kai Havertz. Haya, Chelsea, Mykhailo Mudryk anajaribu kuweka ule mpira, Mykhailo Mudryk kwenda kule mpira kwenda nje. Hey. Mykhailo Mudryk mechi yake ya kwanza kwenye ligi kuu ya Uingereza alikwenda kuchambua watu pale, akajaribu kuingia akamwekea Gallagher, Gallagher akamwekea Mykhailo Mudryk, lakini mpira ule ukaenda kwenye nyavu ndogo na ni goal kick. Mykhailo Mudryk, jezi nambari 15, sajili ambao umefanyika hivi karibuni na klabu ya Chelsea, akisaini miaka 8.5 kuitumikia klabu ya Chelsea. Katika dakika 10 zilizopita Chelsea wameonekana kulikamata vizuri dimba, akimiliki mpira kwa asilimia kubwa 76-24 katika dakika 10 zilizopita, kuanzia dakika ya 55 mpaka 65. Haya, anakwenda sasa Mykhailo Mudryk. Mykhailo Mudryk anakwenda na uko chini na James Milner. Graham Potter analalamika kweli kweli. Namna gani James Milner anaonyeshwa kadi ya njano. Kwenda kumchezea ndivyo sivyo Mykhailo Mudryk. Moja kati ya wachezaji hatari kweli kweli. Dakika ya 66 0-0 ni free kick. Ameona Hakim Ziyech pamoja na Gallagher, Conor Gallagher wapo nyuma ya mpira, atapiga nani? Gura kushoto au kulia? Magician left foot ananyosha mkono juu, naambia wenzake mpo sasa. Hakim Ziyech anapiga ule mpira mrefu kule, anakwenda Alisson Becker anaupangua ule mpira, piga ngumi, unakwenda kule. Bado amekwenda kuchukua Jorginho. Jorginho anaangalia peleke wapi? Kule kumtafuta nani? Bado anatafuta nafasi Chelsea. Bado anajaribu kuweka ule mpira kwa maridadi kabisa Trevor Chalobah, lakini ule mpira unakwenda nje, utakuwa na kurusha kuelekeza katika lango la timu ya Chelsea. Liverpool wamechukua sasa boli lile, wanavuka mstari wa katikati Liverpool. Haya, angalia Elliot, James Milner anarudisha nyuma kabisa kule kwa Alisson Becker. Alisson Becker anakwenda kuanza na Joe Gomez. Joe Gomez anasogea katikati ya dimba, Joe Gomez anavuka ule mstari wa katikati, Joe Gomez anafinya ule kumtafuta Elliot. Elliot anajaribu kupiga ule mpira kule kumtafuta Mohamed Salah. Mohamed Salah anaingia kwenye box, Mohamed Salah kinakutana na Marc Cucurella, anacheza kwa uzuri kweli kweli. Marc Cucurella anakwenda kule, James Milner anapiga shuti kule. Jaribu kuweka ule mpira, anacheza kwa uzuri kabisa kule Hakim Ziyech. Bado anatafuta nafasi. Jaribu kuweka ule mpira sasa. Wanaingia Gakpo. Anaangalia peke wapi ule mpira, anaweka kule kwa Trevor Chalobah. Ajaribu kuweka ule mpira kwa maridadi kabisa. Gakpo anakwenda kule, anapiga ule mpira, anakwenda kwenye mikono ya Kepa Arrizabalaga. Gakpo. Pale ndio sema ukizidiwa. Trevor Chalobah alikwenda akawekwa chini, akaanza kutambaa ile kama mtoto akiwahi ule mpira. Mason Mount. Mount anasogea, Mount anaweka kule kumtafuta Hakim Ziyech, na namna gani anaingiza cross mkaa ile. Bado anarudi. Hakim Ziyech anaweka ule mpira maridadi kabisa, lakini kule Mykhailo Mudryk anakosa ule mpira, unakwenda nje. Magician left footer Hakim Ziyech aliangalia peleke wapi, akamtafuta Mykhailo Mudryk, lakini mambo akaenda ndivyo sivyo. Mykhailo Mudryk akawa amepishana na mpira. Haya, katikati ya dimba Jorginho anaangalia peleke wapi kule kumtafuta Trevor Chalobah. Trevor Chalobah. Chalobah anasogea, anavuka mstari wa katikati. Chalobah anaangalia peleke wapi ule mpira, bado anasogea kule kumtafuta Gallagher. Gallagher, Hakim Ziyech, Magician left foot anaingiza cross, piga mpira kwenda nje. Mykhailo Mudryk kwa mara nyingine.
Kwa nafasi hizo wanazozipata Chelsea watakuja kuzijutia baadaye, kwa sababu mara nyingi sana wamekuwa wakipata nafasi.
Mykhailo Mudryk alikwenda kuwekewa cross na Hakim Ziyech, akagusa touch yake ya kwanza, ule mpira control ikawa alijojo ile, aligusa Ule mpira ukawa na spidi kali, ingetulia ile mguuni ile.
Tungekuwa tunazungumza mambo mengine hapa.
Badiashile, Thiago Silva bado anatafuta nafasi. Thiago Silva anaanza na nani sasa? Badiashile, Badiashile, Gallagher tena, Silva, Trevoh Chalobah bado anatafuta nafasi sasa, jaribu kuweka ule mpira Hakim Ziyech. Hakim Ziyech anajaribu kubonyeza ule mpira sasa, Mason Mount. Mason Mount anajaribu kubonyeza kule kumtafuta Mykhailo Mudryk. Jaribu yule ni Kai Havertz anakwenda kule, lakini ule mpira anakwenda na uwai goalkeeper Alisson Becker anauweka kwenye himaya yake kwa uzuri kweli kweli. Anakwenda kuanza na Ibrahim Konate. Ibrahim Konate anaanza na Joe Gomez. Joe Gomez. Haya, kule kumtafuta Trent Alexander-Arnold. Thiago Alcantara jaribu kuweka ule mpira kwa uzuri kabisa katikati ya dimba. Elliot bado anazunguka bwana mdogo yule, jaribu kuweka ule mpira kwa uzuri kweli kweli kule kumtafuta nani, bado anajichanganya kule, anachukua Magician left footer Hakim Ziyech kule kumtafuta Mason Mount, bado anatafuta nafasi. Mason Mount anakwenda anasukumwa namna gani? Liverpool anachukua boli sasa. Thiago Alcantara anaangalia peleke wapi Elliot. Elliot bado anasogea, bado anatafuta nafasi Mohamed Salah, bado Liverpool anajaribu kusogea, anakwenda kuweka ule mpira katikati ya dimba kule. Chelsea wanaingilia kati, alikuwa ni Bajcetic. Namna gani Liverpool wamechukua tena kwa mara nyingine. Robertson, Gakpo, Gakpo, Darwin Núñez bado anatafuta nafasi sasa. Thiago Alcantara, Joe Gomez, Alcantara, Alcantara anaangalia peleke wapi ule mpira, jaribu kuweka kule kumtafuta na Robertson, lakini anakwenda kule, anacheza kwa umaridadi kweli kweli. Thiago Silva anakwenda kasi, Johnson anajaribu kuingiza ule mpira namna gani, anakwenda kule, anapiga ule mpira kwenda nje. Ha! Talent Alexander Arnold anakosa nafasi ya wazi kweli kweli. Anakwenda kuanza kule Robertson, Andrew Robertson kwenda kuweka ule mpira nje ya dimba. Joe Gomez yule alikwenda kupeleka ule mpira nje. Ngoja tuone mabadiliko aliyoyafanya timu zote mbili, atafanya nini? Jaribu kuweka ule mpira sasa Chelsea, Jorginho anajaribu kugonga ule mpira Joe Gomez, kichwa kile. Jorginho tena anajibu. Haya, anakwenda sasa Mykhailo Mudryk. Jaribu kuweka Chukwuemeka, Chukwuemeka, Chukwuemeka. Mudryk, Chukwuemeka anakwenda naanguka mwenyewe. Chukwuemeka namna gani ule mpira unakwenda nje? Hey! Namna gani?
Ameingia muda mchache tu, mwalimu amemfanyia mabadiliko, ameingia uwanjani, ameonyesha kuna kiwango kizuri zaidi, hasa dakika hii ya 84 ameonekana kuisaidia timu ya Chelsea kwa namna moja ama nyingine. Pia mpaka muda huu japokuwa amekosa umakini, lakini kwa nafasi nzuri Chelsea ambayo kwa ameipata.
Carney Chukwuemeka alikwenda kuingia yeye mwenyewe akaanguka. Ule mpira akaamua tu aupige uwe goal kick. Jaribu kuweka ule mpira mrefu kule, anakwenda anagonga Mohamed Salah. Mohamed Salah ajaribu kumtafuta nani? Darwin Núñez. Ajaribu kuweka kwa sasa, ajaribu kuingiza, piga kule mpira namna gani, anakosa mtu pale, anakwenda anagonga kichwa. Ule mpira unambamba. Bado wa Chelsea wanao kule, anakwenda kule Cesar Azpilicueta anaokoa kwa uzuri kabisa. Akionekana pale jezi nambari 14 yupo nyuma ya mpira. Atapiga, ametoka. Haya, anapiga ule mpira maridadi kabisa kule, namna gani? Anakwenda kuingiza mpira maridadi kabisa kule, anakwenda anagonga kichwa. Bado Marc Cucurella anakwenda anatoa ule mpira. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka BFM Radio iliyopo hapa Manispaa Bukoba. Natupata kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Yusufu Abubakar, nipo na Zakia Ramadhani mwanadada, kiendelea kukuletea matangazo ya masimulizi ya moja kwa moja kutoka katika dimba la Anfield lililopo katika jiji la Liverpool nchini England. Haya, jaribu kuweka ule mpira kwa maridadi kabisa sasa, anakwenda sasa Mykhailo Mudryk. Mykhailo Mudryk, Chanzo anakwenda kule namna gani ule mpira wa kwenda nje. Hey! Mykhailo Mudryk alikwenda kumwekea Chukwuemeka, lakini alikwenda kucheza kwa uzuri kabisa yule beki wa klabu ya Liverpool. Ile ilikuwa nishahesabu ile. Wajaribu kuweka ule mpira kwa maridadi kabisa, lakini wanakwenda nagonga kichwa kule. Fabinho bado anatafuta nafasi. Thiago Alcantara anajaribu kuweka sasa Andre, yule ni Trent Alexander-Arnold anajaribu kuweka ule mpira, anakwenda Kepa Arrizabalaga anacheza kwa uzuri kweli kweli. Kapteni Cesar Azpilicueta.
Kwenda kucheza vizuri yeye na goalkeeper. Wakati huo Mohamed Salah alikuwa ananyemelea nyemelea ile. Na Trent Alexander-Arnold wanajichanganya. Jorginho katikati ya dimba anakwenda Ibrahim Konate anagonga kwa uzuri kweli kweli katikati ya dimba. Bado anatafuta nafasi. Wamechukua sasa Liverpool. Trent Alexander-Arnold amenyang'anywa ule mpira sasa Chukwuemeka. Mykhailo Mudryk. Mykhailo Mudryk, nani yule ni Gallagher. Jaribu kuweka kule anawekwa chini. Mwamuzi anasema nini? Twende. Haya, wanachukua sasa Jordan Henderson yule. Jaribu kuweka ule mpira kwa maridadi kabisa kule. Bado anajaribu kusogea. Curtis Jones jaribu kuweka kule kwa Jordan Henderson. Anakwenda kule kunjuka ule shuti. Jaribu kupiga ule mpira sasa unakwenda nje. Darwin Núñez offside. Dakika za jioni hizi, zile dakika unaambiwa bwana hata Shabani hawezi kula daku dakika hizi zilizosalia. Jaribu kuweka anagonga kule Hakim Ziyech leo akicheza dakika zote 90. Haya, jaribu kuweka ule mpira kwa maridadi kabisa kule. Wanakwenda anagonga kwa uzuri kabisa kule Badiashile. Yule ni Thiago Silva. Jaribu kuweka kwa maridadi kabisa kule. Naam, dakika 90 zimetamatika kama nilivyosema. Dakika zilizokuwa zimebaki hata Shabani kula daku inakuwa ni ngumu kweli kweli. Na zimetamatika dakika 90 katika dimba la Anfield, Chelsea wakifanikiwa kupata alama moja ugenini dhidi ya klabu ya Liverpool. Michael Oliver amepuliza kipenga kuashiria kwamba dakika 90 zimetamatika 0-0.